Rais Samia ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Tanzania. Akiamrisha, akitoa amri, amri hiyo inapaswa kutiiwa ama kupokelewa na majeshi yote ya Tanzania. Ikitokea tu kambi mojawapo ya jeshi ikapinga amri yake, basi kambi hiyo itachukuliwa kwamba imeasi, ina wanajeshi walioasi. Kwa hiyo inafanya kazi kinyume na serikali, na hatua zitachukuliwa kwa kambi hiyo kupigwa vita kwa sababu imeasi. Ndivyo ilivyo. Mungu wa mbinguni ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya mbinguni na duniani. Amri zake zinapaswa kutiiwa na kusikilizwa na majeshi yake yote ya mbinguni na duniani. Ikitokea mwanajeshi mmoja katika jeshi la mbinguni ama la duniani akakataa ama akapinga amri ya Mungu, basi huyo ni mwanajeshi aliyeasi, na kwa maana hiyo anafanya kazi kinyume na serikali ya Mungu, na kwa hiyo atakuwa ameingia moja kwa moja katika vita na Mungu wa mbinguni. Ndivyo ilivyotokea mwanajeshi mmoja katika jeshi la mbinguni, Lucifer, aliasi akapinga amri za Mungu. Kwa hiyo akawa ni mwanajeshi aliyeasi, akapigana vita mbinguni akashindwa, akatolewa ama akafukuzwa mbinguni, akatembea katika malimwengu mbalimbali, akaja akaweza kuwadanganya wanadamu katika sayari ya dunia ili na wao wajiunge upande wa uasi, kama ilivyo tu katika serikali za dunia. Wanajeshi walioasi wakiasi, basi wanaanza kuwashawishi hata wanajeshi walio upande wa serikali waungane nao ili waipige vita serikali. Ndivyo alivyofanya askari huyu ama mwanajeshi Lucifer ambaye alikuwa ni malaika mkuu mbinguni, akaasi amri za Mungu, hivyo akawa ni chombo cha kushawishi majeshi ya mbinguni na hata ya duniani ili yatende kazi kinyume na serikali ya Mungu. Hivyo Mungu ametoa nafasi, ametoa muda wa kujichunguza kwa jeshi hili lililoasi, aidha la mbinguni, malaika waliofukuzwa mbinguni wakiongozwa na Lucifer. Alitoa nafasi ya jeshi hilo kuangalia kazi zake kama linatenda vyema ama lirudi kwa muumba wake, lirudi kwa serikali ya Mungu kujisalimisha, lakini halikufanya hivyo. Wanadamu pia ambao ni jeshi la duniani la Mungu walioasi wamepewa nafasi na Mungu ya kuweza kutafakari kazi na bosi wanayemtumikia. Mungu anawashauri wachague upande wa serikali ya Mungu, maana hiyo ndiyo itashinda mwisho wa siku. Muda tulio nao, ndugu mpendwa, ni wa kuamua kuchagua upande wa serikali ya Mungu ambayo ndiyo hatimaye itashinda. Yesu Kristo mwana wa Mungu, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya mbinguni na duniani, amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yupo kuwatafuta wanajeshi wote walioasi, wanadamu walioasi kwa kushawishiwa na mwanajeshi aliyeasi kutoka mbinguni, ili waweze kumrudia Mungu muumbaji. Sote tunaalikwa tumpokee Yesu ambaye amejitoa kwa ajili ya kutuokoa, kutusaidia sisi wanajeshi ambao kwa namna moja ama nyingine tulitumikia upande wa uasi.
Siku moja ameiweka Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 31, maandiko yamesema Mungu ameweka siku moja ya kuamua hii vita iliyopiganwa kwa muda mrefu sana, vita hii ya kiroho kati ya jeshi lake na jeshi lililoasi. Hivyo sasa, kabla siku hiyo haijafika ya kuamua kesi hiyo, tunapaswa kujisalimisha kwenye serikali ya Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo ambaye alijitoa kwa ajili yetu ili apate kutuokoa. Amua leo kutii sauti ya amiri jeshi mkuu Yesu Kristo. Anapima uaminifu wetu kwa Mungu kupitia utii kwa sheria ama amri za Mungu. Ndiyo maana alisema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Yohana 14 mstari wa 15. Rehema ingalipo, tujisalimishe sasa. Salimisha maisha yako kwa Yesu Kristo. Uikubali na kuipokea haki yake ambayo kwa hiyo itakuokoa. Barikiwe sana na uwe na muda mwema.